Uvumilivu lazima uwepo, especially kwa wachezaji wapya, kwa sababu mchezaji mpya anapokuja especially kwenye mazingara tofauti ya ligi yetu na huko alipotoka. Kwa hiyo washabiki wao wanataka ubingwa, lakini pia upande mwingine wao na uvumilivu kidogo. Mchezaji anaweza season ya mwanzo asionekane mzuri zaidi.
Moja kwa moja kwenye simu niko na kocha Talib Hilal kutoka Oman ambaye alishawahi kufundisha Simba kwa mafanikio makubwa. Kwa wale ambao hawajafahamu ni wakumbushe mwaka 2003 wakati namtoa kwa maana bingwa mtetezi kutoka pale nchini Misri, na mwisho wa siku Simba wakatinga katika hatua nyingine, lakini wakimtoa bingwa mtetezi. Na kikubwa sana nazungumza na Talib Hilal ili aweze kutuambia kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea ndani ya Simba, akiwa ni kocha ambaye bado ni mwanachama na ni mtu ambaye anafuatilia Simba kwa ukaribu kabisa na taaluma yake ya ukocha, anaweza kutuongezea chochote ambacho tunaweza kukifahamu kutoka kwake. Talib Hilal, kama unanisikia hapo hewani.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam, habari za asubuhi.
Salama kabisa, habari za huko?
Huku tunaendelea vizuri kabisa na Mungu ni mwema. Tumeamka vizuri sana Dar es Salaam.
Sawa.
Leo tunataka tufahamu kuhusiana na kinachoendelea Simba sasa hivi. Dirisha la usajili sasa hivi linaendelea na bila kuwepo na kocha mkuu wa Simba, bila kuwepo na kocha wa magolikipa, lakini bila kuwepo na kocha wa viungo. Ukiwa kama kocha, unafikiri Simba hii ambayo inataka kwenda kuchukua ubingwa msimu ujao, lakini kwenye mashindano ya kimataifa na bado iko katika mpango ya usajili mkubwa sana, kwa upande wako unahisi wako katika njia iliyo sahihi mpaka dakika hii?
Kwa sababu ndo ligi ilikuwa imeisha na kocha Juma alikuwa ni kocha wa muda. Kwa hiyo sasa hivi walikuwa labda kwenye mchakato wa kutafuta kocha na nategemea labda watakuwa wameshapata, kwa sababu nilivyosikia kwamba wataanza kempu tarehe 1, wataenda Egypt kwa ajili ya preparations za next season. Kwa hiyo nategemea kwamba kabla ya kwenda huko watakuwa wameshajua nani kocha wao, unaona? Na usajili ndo kipindi hichi ambacho watu wengi wanafanya usajili, kwa sababu timu nyingi sasa hivi wachezaji wengi wako kwenye mapumziko na program zao labda kuanzia Julai ndo wataanza maandalizi. Kwa hiyo nategemea Simba kipindi hicho watamalizana na makocha, wachezaji kabla timu haijaenda pre-season, kwa sababu wasije karudia makosa ya nyuma. Timu inaenda pre-season, nusu ya wachezaji hawakuwepo. Kama utakumbuka, nafikiri mwaka jana kama sikosei, walienda Tunis au Turki.
Ndio.
Timu ilienda na nusu ya wachezaji, wakawa wachezaji wanaenda kwa makundi moja moja. Kwa hiyo ile ni makosa. Sidhani kama safari hii wanaweza wakarudia tena. Naona wanaweza kuwa wameona likosa lililotokea mwaka jana. Kwa hiyo safari hii watahakikisha kwamba wachezaji wote waliosajiliwa wanaenda kwa mara moja kwenye pre-season training pamoja na kocha ambaye kama watakuwa wameshamalizana naye.
Lakini kufanya usajili bila kuwepo na kocha mkuu, licha kwamba umesema kwamba Mgunda ndo anachukua nafasi ya kocha mkuu sasa hivi, na maana Mgunda anaweza kana anatoa ushauri, lakini kuto kuwepo na ule kocha ambaye ataenda kukinoa kikosi cha Simba, unafikiri kuna madhara gani ambayo yanaweza katokea hasa kwenye kikosi kizima? Maana inawezekana kwamba wachezaji pengine wasiwe na kariba ya kocha anaowataka, au kocha yupo kwa ajili ya kufundisha tu kwa wachezaji yoyote.
Inaweza kuleta tatizo, lakini pia kwa sababu kocha aliyopita nafikiri kaweka wazi ripoti yake kwamba timu inahitajia position gani, na pia kuna wachezaji ambao mikataba yao imeisha, ikabidi Simba wasirenew kuendelea nao. Kwa hiyo zile position ambazo wachezaji wameondoka nafikiri watazifanyia replacement pamoja na ripoti ya kocha Juma ambaye ndo alikuwa na timu kipindi cha kumalizia ligi. Kwa hiyo hata kocha mgeni atakapokuja nafikiri hatopata tabu wala haito affect timu, kwa sababu timu nzima itakuwa ngeni kwake. Wachezaji wa zamani na hao wapya ambao wamesajiliwa wote watakuwa ni wageni kwake. Kwa hiyo yeye mwenyewe atatizama wachezaji waliopo na system yake anataka kucheza vipi. Ikiwa labda atahitajia kuongezea labda kwenye dirisha dogo anaweza kuongezea, lakini kwa kuanzia, kwa sababu ni kocha mpya, sidhani kama itakuwa na tatizo, kwa sababu timu nzima itakuwa mpya kwake yeye.
Simba wanahitaji kocha wa aina gani? Ni kocha ambaye aje kwa ajili ya kutengeneza vikombe au ni kocha ambaye anakuja kutengeneza timu? Na ni kocha ambaye ni wa aina gani kwa maana ya kariba yake?
Unajua, nitakwambia kitu, watu wanashindwa kufahamu kitu kimoja. Simba ni timu kubwa. Huwezi kusema mimi nakuja Simba kutengeneza timu, kwa sababu already Simba ni iko katika top team za Afrika. Kwa hiyo unapokuja pale, tegemea kwamba unaenda kufanya result. Watu wanataka ushindi wa kuleta makombe. Kwa hiyo usiseme mimi nitakuja hapa nipeni miaka mitatu niwatengenezee timu, wakati watu hao timu imeshafika level ya kwamba ni kutafuta ubingwa. Kwa hiyo watafute kocha ambaye wa kurudisha furaha ya wana Simba kushinda makombe na mashindano ya nje, kufika hatua za mbali. Umeona? Hiyo ndo muhimu kwao. Sasa hivi kutaka kutengeneza timu ni lazima utengeneze under 21 kwa ajili ya replacement ya baadaye, lakini kwa level ambayo Simba hapo sio ya kutengeneza timu.
Lakini kwa mazingira ambayo yanaendelea, mazingira yanaonyesha kwamba Simba wanawaleta wachezaji wengi wapya ambao itabidi wauangalie mfumo jinsi ulivyo ndani ya Simba, waendane nao ili waweze kuwa bora. Kwa kunahitaji pengine uvumilivu kidogo kuweza kuona Simba hiyo inakuwa bora. Pengine matarajio hayo ukilinganisha na upande wa watani wao wa jadi ambao wao wanaenda kujaza tu maeneo ambayo wanaongeza tu nguvu. Simba anaenda kubomoa kabisa kama kikosi kizima. Kina Saido Ntibazonkiza ameondolewa. Pengine kwa upande wako unafikiri hii itakuwaje sasa?
Inaweza kuwaletea changamoto kwa sababu ni wachezaji wengi wapya wanakuja kwenye timu, itabidi wanataka muda kidogo kufahamiana na waliopo. Umeona wenzetu, ukitizama Yanga, Nabi ndo aliyojenga ile timu, sio huyu Gamondi. Gamondi kaikuta timu iko tayari mpaka wamefikia hapo walipofika. Unaona, Nabi alikuwa kila mwaka anaongeza mchezaji mmoja sehemu ambayo anamhitajia mpaka akapata kikosi kamili. Kwa hiyo na Simba sidhani kama itakuwa tatizo kubwa, kwa sababu wata replace zile position ambazo ameondoka wale wachezaji waliowatoa, na anategemea safari hii wataleta wachezaji ambao ni wazuri, kwa sababu wengi wachezaji ambao watu wanawalalamikia waliletwa katika dirisha dogo. Umeona, na always dirisha dogo huwezi kupata mchezaji wa maana mzuri klabu yake ambaye anacheza ikamruhusu mchezaji kuondoka kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo na imani kabla ya ligi kuanza, hapa ndo soko la wachezaji lapatikana, na wataleta wachezaji ambao wanahitajika kuirudisha hadhi ya Simba ilipokuwa.
Kwa hiyo upande wa mashabiki wa Simba wasiweke matarajio makubwa sana kwa Simba hii kwamba ni ya kuchukua makombe, ingawaje Simba yenyewe ni ya kuchukua makombe kwa ukubwa uliokuwa nao, lakini kwa jinsi kikosi kilivyo inatakiwa kutengeneza subira kidogo, kwa sababu wachezaji wengi watakuwa hawajazoeana.
Wategemee kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, Simba ni timu kubwa. Mchezaji yote ambaye anasajiliwa kuja kucheza Simba ajijue kwamba anakuja kucheza timu ambayo iko katika high level. Kwa hiyo ukishakuwa unacheza timu ya high level, ina maana wewe ni mzuri, na nategemea usajili watakaofanya mwaka huu utakuwa ni mzuri, kwa sababu wamejifunza makosa ya miaka miwili mitatu iliyopita, na sina shaka wataleta wachezaji ambao moja kwa moja wanakuja kucheza kwenye timu. So unamleta mchezaji wa kumtizama, nafahamu, unaleta mchezaji ambaye anaingia moja kwa moja kwenye kikosi kuleta ushindani. So mimi naleta mchezaji alafu tumtizame kama anaweza kucheza Simba au hawezi. Kwa hiyo swala hilo nafikiri uongozi wamelitilia maanani kwamba tulete wachezaji ambao wakija Simba ni moja kwa moja anakuja kuwa mchezaji anategemewa. Kwa hiyo ushindani utakuwepo na Ubingwa pia unawezekana, hakuna kisichowezekana, na imani timu itakuwa nzuri na italeta ushindani na inaweza kuchukua ubingwa, sina shaka lolote.
Ulizungumzia kuhusiana na Nasreddine Nabi ambaye aliiandaa Yanga na mwisho siku umesema kwamba Gamondi amekutana na mafanikio ya Nabi. Nabi msimu wa kwanza akuchukua kombe, akaiandaa timu kwa msimu ujao ambao ndo akaanza kuchukua kombe mara mbili mfululizo. Na Nabi na Gamondi amekuja naye kuchukua kijiti, amefanya vizuri. Hata Simba huoni kama kuna haja ya Simba kuona nao wakaenda katika mfumo huo, waweke uvumilivu, waijenge timu, waiandae, wajue makosa, mwisho siku wausimike ufalme ambao walikuwa nao muda mrefu, ili wasije karudi tena nyuma kwanza kumtafuta mchawi.
Hiyo kweli, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba uvumilivu lazima uwepo, especially kwa wachezaji wapya, kwa sababu mchezaji mpya anapokuja especially kwenye mazingira tofauti ya ligi yetu na huko alikotoka. Kwa hiyo washabiki wao wanataka ubingwa, lakini pia upande mwingine wao na uvumilivu kidogo. Mchezaji anaweza season ya mwanzo asionekane mzuri zaidi, season inayofuata akawa mzuri zaidi. Kwa hiyo uvumilivu lazima uwepo, unaona, na at the same time kocha atakapokuja atakuwa na pressure kwamba wana Simba wamekosa ubingwa miaka mitatu minne iliyopita, kwa hiyo mwaka huu anataka ubingwa. Kwa hiyo vitu viwili hivi lazima viwepo, uvumilivu uwepo na same times ubingwa unatakiwa. Kwa hiyo vitu vyote vinaweza kupatikana kwa wakati mmoja ikiwa watu watakuwa wavumilivu.
Kwa yoyote katika yote ni kwamba Simba ambayo inasajili sasa hivi, pengine kuna wachezaji wote ambao umewasikia wanaosajiliwa ndani ya Simba, unasema hapo wameenda kutafuta usajili uko sahihi kabisa. Najua utakuwa unafuatilia, lakini pia unaongea na uongozi wa Simba baadhi ya mambo na pia hata kushauri. Kuna baadhi ya wachezaji ambao umewasikia na ukaridhika kabisa kwamba Simba huu ni usajili mzuri.
Mpaka sasa hivi tunasikia kwenye hizi social media tu, lakini ripoti ya klabu kusema tumemsajili fulani fulani hatujaisikia official. Kwa hiyo huwezi kusema kitu kwa sasa hivi kwa sababu hatujui. Unaona tetesi zinakuwega nyingi kwenye kipindi hiki cha usajili, alafu baadaye inakuja kuwa vitu tofauti. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba watakapotangaza kikosi chao cha msimu unaokuja pale sasa ndio tunaweza tukajua aina gani ya wachezaji ambao Simba wamewasajili. Lakini sasa hivi siwezi kuzungumza kwa sababu sijasikia kitu official cha klabu. Nazosikia ni social media tu zinapost kila siku mchezaji fulani, mchezaji fulani.
Basi ni kushukuru sana Talib Hilal kutoka hapo Oman, na tumezungumza kuhusiana na masuala ya Simba. Bila shaka kama kutakuwa na jambo lingine, basi utatuambia mtazamo wako juu ya maendeleo ya Simba, kwa sababu wewe ni kocha wa Simba na utaendelea kuwa hivyo na shabiki pia na mwanachama.
Nashukuru sana. Kitu muhimu tu watu watulie sasa hivi kipindi hichi, kwa sababu kutakuwa na maneno kutoka pande zote zile kwa ajili ya kuwatia watu pressure, wanachama na washabiki wa Simba wao wakae kimya, wafuatilie official statement ya klabu, sababu wakianza kufuatilia watu wa mitandaoni ndio hapo wanajitia pressure, wanajizingua wenyewe. Kwa hiyo wanasimba, kuweni watulivu, subirini mpaka klabu itakapotangaza kikosi chake cha msimu unaokuja. Pale sasa ndo tutajua mwaka huu tumesajili vipi. Hicho ndo kitu muhimu.
Naam, huyo ni kocha wa zamani wa Simba Talib Hilal ambaye nilikuwa nazungumza naye kutoka Oman, na mwisho siku ametoa maoni yake na mtazamo wake, hasa akiwaambia mashabiki wa Simba kuwa na uvumilivu, lakini mwisho siku anaamini kwamba Simba itaenda kufanya vizuri sana msimu ujao. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umeichagua Like Media.